My name is Shakira Afula. I'm a human rights defender. Today has been a monumentous day in terms of justice for Brian Odhiambo. The court has identified that the six officers have a case to answer. And for us is to encourage the expedition of this case. It has been over a year since we lost Brian, and up to now we don't even have a body to bury and condole with the family. So KWS should indicate to us where they disgracefully buried him so that we can go exhume the body and give him a befitting send-off, and to allow the family, the wife and the mother and the extended family to give him a good send-off and to start with the recovery process. Justice for Brian.
Justice for Brian.
Kotini leo imekuwa na progress kwa kesi ya Brian. Wamesema kwamba hao askari ambao walihusika wastakiwe, wako na a case to answer. Lakini ombi letu, kwa sababu kabla hiyo kesi tuanze kuje mwezi wa 6, tunaomba tu wafichue walificha mwili wapi, ndio familia ya Brian ipate kuzika mwili na wapate closure.
Yangu ni kusema moja, congratulations kwa kila mtu ambaye ametokea, amesimama na mama Brian toka mwanzo hadi saa hii. Again, congratulations kwa kila mtu ametokea, amesimama na haki hadi saa hii. Tatu ni kusema kama vile Boniface amesema, tunataka mwili wa Brian. Hatutasimama hadi tuzike Brian vile anafaa kuzikwa. Na mwisho ni kusema ambao waliua Brian pia hawafai kuishi. Kwa hayo machache, justice for Brian.
Justice for Brian.
Naitwa Shiko Kihika.
Hao watu washikwe, wakuwe ndani saa hii, si wakuwa wanatembea tembea hapa na hata hawajatupatia mwili ya Brian, na wakiwa nje, wakiwa huru, bado wanatishia familia ya Brian. Na tunajua kwamba katika nchi hii hakuna kifungo, ni kifungo cha maisha kwa sababu ya kuua, lakini hawa wanafaa wanyongwe. Wao wanafaa wanyongwe. Unajua ni kweli. Si ndio? Mama Brian ako wapi? Kuja Mama Brian. Huyu na bibi ya Brian ako wapi? Na ukweli ni kwamba kama ingekuwa kwa mashirika ya haki za kibinadamu kama Haki Afrika, hatungepata hii progress. Hao ndio walikuja kutoka Nairobi wakakuja hapa Nakuru kupigania haki. Kazi ya serikali na kazi ya polisi ni kupigania haki ya kila mtu. So tunaomba watu wa DCI, tunajua mnapenda kucheza cheza games games hapa. Mama ya Brian anaomba mwili ya Brian. Bibi ya Brian anaomba mwili ya Brian. Tuambie pahali yuko, hata kama watatumia marafiki wafanye tu ndio tupate mwili ya kuzika, tafadhalini.
Yes.
So tunaomba mwili ya nani? Ya Brian. Hilo ndio ombi letu.
Justice for Brian. Justice for Brian.
Justice for Brian.
Justice for Brian.
Justice for Brian.
So today marks a big step in the quest for justice for Brian Odhiambo and his family. Tumefika hapa mahakamani na tumepokea huu uamuzi, na wale ambao wameshtakiwa wameambiwa kwamba they have a case to answer. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa katika juhudi za kutafuta haki. At this point in time tunasema hivi kwamba tunajua kuna watu ambao wako huko nje wenye ufahamu zaidi ambao wanaweza kuleta kusaidia hii kesi. Ikiwa unajua uko na huo ushahidi, unajua yale yaliyofanyika, please come forward. We are here. We will make sure you are protected and we will make sure that no harm will come your way. Hata kama ni KWS officers wengine ambao wanajua what happened, we are appealing to those who are out there and have information. Please come forward, reach out to us, reach out to the families so that we can ensure justice for Brian. Justice for Brian!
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 We are here at the Nakuru Law Courts today, the 3rd of March 2026. This afternoon, we're here because we were to receive a ruling On the case concerning the disappearance of Brian Odhiambo, you'll recall that the prosecution did close their case the last time we were here, and that the court then was to make a finding on whether the accused persons have a case to answer or not. We're glad to report this afternoon that the court has returned its verdict on that question, and it has found that the prosecution did establish a prima facie case, and so the accused persons, each one of them, the six of them, have a case to answer. What then this means is that we proceed to the next stage of these hearings, that is defense hearing. Now, you would know that the accused persons are required now by law to choose either of the three ways in which they wish to present their defense. One of them being that they would do so by way of a sworn statement, and that would mean that we'll also have our time to cross-examine them. The other option would be that they would wish to give their testimony by way of unsworn statements, or the other option is to keep quiet and wait for the verdict of the court on their innocence or otherwise. Now, as we were there, they, of course, indicated to the court through their counsel that they would be giving sworn testimonies, and that means another round of examination and cross-examination. Ultimately, we hope, as we have done so in the past, that justice would be served for the sake of Brian Odhiambo, for the sake of her family, for the sake of this country and all of us that love and wish to defend the rule of law in this country. And our plea, as has always been, is that for all of us to maintain calmness, for all of us to be calm, because then, although, as we said in the past, that the wheels of justice would be grinding slowly, at the fullness of time, you would all agree with me that they lead us to a destination. And for us who are here, we are hopeful that that destination would be justice for Brian and his family. I think that's all I would say for now in English. Maybe I would issue a statement in Swahili for the rest of us to understand. Leo hii tumekuwa hapa mahakamani Nakuru kwa sababu upande wa mashtaka, upande wa kiongozi wa mashtaka ulikuwa umefunga kesi yake dhidi ya wale sita waliokisiwa kusababisha kupotea kwa Brian Odhiambo. Mahakama hii leo ilikuwa itoe uamuzi ikiwa kiongozi wa mashtaka ameweza kutoa ushahidi wa kutosha wa kuwaweka wale ambao ni washtakiwa kwa defense kwamba waweze kujitetea. Mahakama imerudisha jibu lile kwamba kweli kiongozi wa mashtaka ameweza kutoa ushahidi wa kutosha anavyoangalia na alivyodadisi, na anaamini kuwa wale ambao wameshtakiwa, wale sita, wana kesi ya kujibu, na kwa hivyo amewaweka katika sehemu ile kwamba wajitayarishe sasa kujibu yale mashtaka. Wamepewa njia tatu ambazo wataweza kujitetea. Njia ya kwanza ni kwamba watatoa ushahidi wao kwa njia ya oath, kwa njia ya kuapishwa. Njia ya pili ni kwamba watatoa ushahidi wao bila kuapishwa, na njia ya tatu ni kwamba wanyamaze tu, wasubiri mahakama itoe uamuzi wake. Kupitia kwa wakili wao waliweza kuelezea mahakama kwamba watatoa ushahidi wao kwa njia ya kiapo, na kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba tuna tena muda mwingine wa kuuliza zaidi maswali wakati watakaposimama pale kizimbani wakitoa ushahidi wao. Niwajulishe kwamba kesi sasa itasikizwa tarehe 6, tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu. Tukutane hapa siku hiyo, tuendelee na kumtafutia Brian na familia yake haki. Nashukuru sana.
Justice for Brian.
Ikiwa kuna yeyote ana swali, nafikiria nitakwamia hapo kisha niwaruhusu habari yao. Asanteni sana.
Long live the spirit of Brian, long live!
Long live!
Tusonge tu step moja nyuma tafadhali. Step moja tu. Asante.
Asante sana. Jina langu ni Kipkoech Bernard Ngetich. Mimi ni wakili katika taifa hili letu la Kenya, na alasiri hii nikiwakilisha shirika la mawakili, bibi yake Brian Odhiambo Ivy Akelo, pamoja na mama yake na familia yake na mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kupigania haki za binadamu. Niko na furaha chungu nzima kwa sababu leo hii alasiri hakimu mkuu Honorable Kibelion Kipkirui ameweza kutoa uamuzi wake dhidi ya wale askari wa shirika la wanyamapori, wala askari sita ambao walishtakiwa kwa madai ya kumteka nyara Brian Odhiambo mwaka wa 2025, yani last year, na baadaye wakaweza kushtakiwa, na baada ya mashahidi wengi kutoa ushahidi, wala ambao walishuhudia, wala ambao walifanya uchunguzi ambao ni experts, Mheshimiwa Kipkirui Kibelion ambaye ndiye hakimu mkuu ameweza kutoa uamuzi kwamba hao askari sita ambao walishtakiwa na kesi ya kuteka nyara ndugu yetu Brian Odhiambo, kila mmoja wao ana kesi ya kujibu. Hivyo ni kusema kwamba kama hawatajitetea vile vilivyo, inamaanisha kwamba huenda mahakama ikaweza kuwapata na hatia na ikaweza kutoa hukumu kulingana na sheria, na hukumu ya sheria kwa mtu ambaye amemteka nyara mtu mwingine ni kifungu kali sana. Ningependa kusema kwamba tuko na furaha kwa sababu hawa askari wameambiwa kwamba wako na kesi ya kujibu, na kama hawataweza kujitetea tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2029, vile nimesema, kuna uwezekano kwamba huenda wakafungwa. Hii ni furaha kubwa kwa familia ya Brian. Hii ni furaha kubwa kwa mashirika yote ambayo yanatetea haki za binadamu. Hii ni furaha kubwa kwa Wakenya wote ambao wametekwa nyara na askari wa shirika la wanyamapori, askari wengine, wakora wengine ambao wako na tabia ya kuteka nyara watu wengine, na tuko na imani kwamba baada ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 haki itaendelea kutendeka na wale ambao walihusika kwa kuteka nyara Brian Odhiambo watapatikana na hatia na wanaweza kufungwa, na wale ambao wako na tabia ya kuteka nyara watu wengine hawatawahi rudia tena, kwa sababu kuteka nyara binadamu mwenzako na kumpoteza ni dhuluma dhidi ya haki ya binadamu, ni dhuluma dhidi ya kila mtu ambaye anaishi, na ni kinyume cha katiba ya Kenya ambayo inalinda maisha, ambayo inalinda uhuru ya kutembea na kufurahia maisha yako katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko na imani kwamba baada ya tarehe 8 mwezi wa 6 2026, baada ya ushahidi kutolewa, haki itatendeka na tutatoka hapa idara ya mahakama haki ikiwa imetendeka kwa familia ya Brian Odhiambo, kwa bibi yake, kwa mama yake, kwa familia yote, kwa sisi sote, kwa Wakenya wote. Asante sana.
Just vile mwenzangu ameongea na wakili amesema ni ya kwamba tulikuwa leo hapa kungoja majibu, na yale majibu tumepata yametufurahisha kiasi, kwa sababu tumeambiwa hawa maofisa sita wako na kesi ya kujibu.
Kiasi.
Kwa hivyo tunatarajia tarehe 8 mwezi wa 6 ndivyo kesi itaweza kuendelea ili tusikie vile wataweza kujitetea. Lakini tuna imani ya kwamba Brian ataweza kupata justice baada ya hawa kujitetea, kwa sababu ile ushahidi ambayo ilitolewa na prosecution nafikiria imetosha. Na kwa hivyo tuseme hatutaki kupredict, lakini tuna imani ya kwamba justice itapatikana. Justice for Brian!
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 Hamjambo nyote, tunashukuru. Yes. Hamjambo Na tunashukuru siku ya leo because finally justice for Brian, we can see light at the end of the tunnel.
Hatujambo.
And away from that, that we would want to appreciate the effort so far that has been done, particularly by all members who have played part in this. It could be you are small, it could be you are big.
But more so, we want also to bring something beyond of what has happened today. We realize that it is not only Brian that has gotten lost in Lake Nakuru National Park. And we know in this, we have three arms of government. We have the Senate, I mean, we have the judiciary, we have the legislature, and we've got the executive. Executive, we know that Murkomen had been reached, and we are glad on the part that he has played. We also know what has been done in court today. It had been a long process, but we are glad we have something substantial for today. But the sweetest of this is that we've also been able to manage to get the legislature come into this whole fray. By last week, we had a sitting with the Senate, and we are glad that a committee has been set apart. This is the same committee in the Senate led by the chairperson, that is Madam Dullo Fatuma, and 8 other senators, that's making them 9 senators, plus the Nakuru senator being the host senator also coming into this. We expect on a tentative date that they've given us, on the date 12th of this very month, that the head shall start rolling, and we can see justice coming and rolling from all corners. Otherwise, we appreciate you, members of the media, for even helping us in highlighting this. Justice for Brian.
Justice for Brian. Na Brayo usilale.
Lale, lale, na Brayo usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Na Brayo usilale.
Lale, lale, na Brayo usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Justice for Brian!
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 Dhuluma
ikija, sote tuko tayari. Dhuluma ikija, na sote tuko tayari.
Ikija mbele yako,
kanyaga, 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 na sote tuko tayari.
Ikija
sote tuko tayari. Na tocha ikija, na sote tuko tayari. Ikija mbele yako, kanyaga, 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 na sote tuko tayari.
KWS wakija,
sote tuko tayari. KWS wakija, na sote tuko tayari.
Ikija mbele yako,
kanyaga, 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 na sote tuko tayari.
Polisi hawa wametuua sana, lazima tuwapige.
Kwa ufupi, tuambie tu wewe kama mamake Brian, umekuwa mwaka mzima, angalau kuna uwezekano kwamba tunaona justice inaelekea.
Kuna mwangaza. Kwa jina ni Elizabeth Auma. Mimi ndio mama Brian Odhiambo yenye amepotea mwaka imeisha sasa na mwezi moja. Na kwa leo nimetoka kama roho iko na furaha kidogo juu najua nitapata justice ya mtoto wangu. Niko na furaha kidogo tu, najua Mungu atatenda.
Na wife alafu
Mi naitwa Alvia Oko Okelo, mi ndo mke wake Brian. Imekuwa muda wa mwaka moja sahi na mwezi moja bila sisi kuona Brian. Kila siku kweli maswali hazikomi, pia kwa watoto wake. Siku hizi maombi ni Mungu saidia baba arudi. But venye nimeona nini ya leo imefanyika, ruling ya leo imefanyika, nina hope na ninatumai Mungu atatutetea mbele na Wakenya watazidi kusimama na sisi mpaka tupate justice ya Brayo. Hayo tu, mbarikiwe.
Justice for Brian.
Criminal case number E935 of 2025, Republic versus Francis Wachira, Michael Wakabura, Wakabara.
This afternoon is Madam Gihumba. She's here, Your Honor. Appearing for the accused persons, we have Mr. Leon Calisto. We have Madam Ismene Fexi and Madam Diana Sigei. Mr. Calisto is equally holding brief for Mr. Mbarak, who appears specifically for the sixth accused person. Your Honor, for the family of Brian Odhiambo, IMLU, Law Society of Kenya, we have Vocal Africa, Kenya National Commission on Human Rights, and a number of human rights organizations from Nakuru and the neighborhood, and the civil societies, Your Honor. We have Mr. Abuya Mogendi. He is present, Your Honor. We have Mr. Wanjiru. We have Mr. Koech, who is here, as well as I, that is Kipkoech, Your Honor. Your Honor, we are ready to take the ruling.
Upon analyzing the evidence presented by the prosecution in support of the charge, and upon further consideration of the submissions filed on behalf of the victim by Kipkoech B. Ngetich of GKL Advocates LLP, and submissions filed by Leon Calisto, advocate for the accused person, it is my finding that a prima facie case has been established against all the six accused persons sufficiently to require each accused to make a defense. Each accused, therefore, is placed on defense.
We are much obliged.
Section 211.
Koti imeangalia
Be all up.
Koti imeangalia ushahidi uliotolewa na upande wa kiongozi wa mashtaka na imepata unatosha, na kila mmoja wenu ako na kesi ya kujibu. Mna njia tatu za kujitetea. Njia ya kwanza, mtaapishwa na mtaulizwa maswali. Njia ya pili, mtaapishwa na mtaulizwa maswali. Kama mna mashahidi, mnaruhusiwa kuwaita na kuwaulizwa maswali. Njia ya tatu, mnaweza amua mnyamaze kimya mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza atajitetea. Swali.
Yes. We will adopt the first option of sworn statements or evidence. We might call witnesses.
Clients. For now, I cannot inform court with certainty the number of witnesses I may have to call. Some might be expert witnesses, Your Honor.
Tentative number?
Not more than 4, Your Honor.
I record 4 witnesses with leave to expand the number.
Most obliged, Your Honor.
Each of the accused will be given sworn?
Yes, each of the accused persons will be given a sworn.
Yes, can give us a date for defense hearing?
8th of June.
The date?
8th June.
June is convenient on my part.
8th of June For defense hearing. Available?
It's convenient on my part.
It's convenient to my team, Your Honor. Prosecution also says it's convenient.
Very well. Defense hearing on the 8th of June, 2026.
We are much obliged.
Like ambulance chasers waiting in our registries to get allocations, and that's why we came up with smart assignment, and it is trained.
Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa, hali ya utumwa tumeikataa. Sisi hatutaki kudhulumiwa, hatutaki tena mauaji. Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa. Justice. Uhuru wetu wa Kenya, wa Kenya, uhuru wetu wa Kenya, tupiganie. Uhuru wetu wa Kenya, wa Kenya, uhai wetu wa Kenya, tupiganie na haki zetu wa Kenya, wa Kenya, na haki zetu wa Kenya, tupiganie. Brian we Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Thank you.
Justice for Brian! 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 Hamtatupima nyinyi, mmeenda prison mkakula mkanaona.